Weka chini namna gani? Absalom na mwenzake Christopher Ochieng narushiana maili matatu. Shabiki wa Shabana kuja kuzungumzishana hapa na pale, namuuliza Brook Philip kunani? Kadi nyekundu imetoka, kadi nyekundu imetoka kwake Absalom Aduda baada alichokifanya.
Alitoka kwa uzuri sana Absalom Aduda, lakini baadaye zile wakatishiana pale na Chris Ochieng, na mwisho wa siku basi mwamuzi wa katikati Brook Philip akaamua wewe nenda kaoge na mapema baada ya tukio hilo.
Bado kuna ubishani wa hapa na pale baada ya nyekundu ile kuweza kuondoka yake Absalom Aduda. Wanasema ni tabia au ni mpira sio za kinidhamu, kimombo wanakuambia ni non-sporting behavior. Unapokuwa unafanya altercation kuweza kumsukuma mwenzako, tutatoboa. Asante sana Eric Ongiri, anakwenda kukoga mapema kweli kweli kwa alichokifanya baada ya tayari alikuwa amepewa ikabu kuwa amechezewa visivyo, anaambiwa nimekupatia ikabu, lakini baadaye kwenda kutaka kumnyonga mwenzako, ndio anakuambia ukakoge mapema. Anakwenda kupitia walipo mashabiki kwa Gor Mahia. Tairi bin Tairi anza kwake Joshua Onyango, Sylvester Owino piga pembeni kumtafuta Rooney Onyango, itaka katikati Rogers Ouma kwake Sylvester Owino, Macharia, Rooney Onyango, Rooney! Furaha zimefurika furifuri, mashabiki kwa Kogalo hawasikiki sasa.
Nguvu mpya alifanya kazi kubwa Roger Souma, 1-2 nzuri kati ya Rooney Onyango, ni kama amefanya mahesabu goalkeeper Eric Ongiri akatoka, lakini pale pale alipotoka akaachia nafasi, nafasi anaitumia Rooney Onyango, alipiga mahesabu yake akatoka mwanzo tu kipa huyu Eric Ongiri, lakini jezi nambari 88 Rooney Onyango anafunga goli katika dakika hiyo ya 88.
Azam TV, burudani kwa wote.